Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni kwenye kituo cha Chuno kinachopatikana Manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hass imesimika hapa jumla ya fedha shilingi milioni 666 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kituo hiki cha afya. Unaona watu mbalimbali wamejitokeza hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, na mpaka kufikia mwezi wa 10 tunaambiwa kituo hichi kinaenda kukamilika. Faida Online TV, watu wa field pass na hiana, tumefika hapa na kukuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, ku like na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Kwa majina naitwa Wakili Richard Mwalingo, ni katibu tawala wilaya ya Mtwara. Nimekuja hapa kushiriki kwenye zoezi hili la Msalagambo, ushiriki wa ujenzi wa kituo cha afya Chuno. Ushiriki wa wananchi ni kitu kikubwa sana kwa sababu inaonyeshwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hass kwamba serikali ya uwazi na wananchi wanashiriki kwenye miradi yao ili waweze kujua ubora wa miradi, lakini pia kiasi cha fedha ambacho kimewekezwa kwenye mradi huu. Serikali hii imewekeza pasi chini ya milioni 660 ambapo tunaenda kupata kituo cha afya chenye huduma mama na mtoto, upasuaji, maabara, ambapo kimsingi huduma hii mara ya kwanza ilikuwa inapatikana umbali wa zaidi ya kilomita 5. Kwa hiyo tunaona kwamba namna gani serikali imeamua kusogeza huduma hizi muhimu kwa wananchi. Lakini pia chini ya usimamizi na uongozi wa kaka yetu Abdalla Musa Mwaipaya, mkuu wetu wa wilaya, amekuwa akitoa maelekezo katika usimamizi wa miradi na ushiriki wa wananchi, lakini pia kuona miradi inakamilika kwa wakati. Kwa sisi kama viongozi tunamwahidi Mheshimiwa Rais kwamba miradi hii tutaisimamia na itakamilika kwa wakati. Lakini pia tunaona namna gani wananchi walivyojitoa kwa moyo mkubwa, walivyokuwa na imani na serikali yao kuja kuona kwamba namna gani wanakipokea kituo hiki cha afya cha Chuno.
Gwakisa Mwasyeba ni kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mtwara Mikindani, naye ameshiriki zoezi hili hapa na alikuwa na machache ya kuzungumza mbele ya kamera ya Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Gwakisa Jotamu Mwasyeba, ni mkuu wa idara ya mipango na uratibu, lakini kwa leo namwakilisha mkurugenzi wa manispaa Mtwara Mikindani. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru wananchi waliojitokeza siku ya leo kwa ajili ya kumwaga jamvi au zege katika kituo chetu cha afya cha Chuno ambacho ni upanuzi wa zahanati yetu ndogo ilikuwepo hapa, ilikuwa zahanati ya Chuno. Kwa leo wananchi wamejitokeza kumwaga jamvi katika majengo mawili ambayo ni jengo la OPD kwa maana ya wagonjwa nje na jengo la maternity complex ambayo inaunganisha jengo la kina mama, ni jengo zima la kina mama kwa ajili ya kujifungulia. Kwa kweli ni jambo zuri, wananchi wamejitokeza kwa wingi na kazi kama zinavyoona zinaendelea na zinafanyika. Lakini jambo la pili ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hass kwa upendo wa wananchi wa Mtwara Manispaa na kwa ujumla kata ya Chuno kwa kuwaona na kuwapunguzia adha ya kwenda kufuata umbali, kufuata huduma za afya. Sababu hapo watapata matibabu mbalimbali, watapata vipimo vikubwa kwa sababu tuna jengo la maabara. Kwa watapata vipimo vikubwa ambavyo vitapatikana hapa, tofauti na mwanzo tulikuwa na zahanati ndogo ambayo kuna vipimo vingine vilikuwa havipatikani. Kwa huduma ukiona sasa majengo yanayojengwa hapa ni kwamba tumewapunguzia watu wengi. Ni mnyororo mkubwa sana ambao tumewapunguzia watu wanakwenda umbali mrefu. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais kwa jambo hili. Matarajio kukamilika tunategemea mpaka mwezi wa 10, tuna miezi mitatu, mpaka mwezi wa 10 kituo chetu kitakuwa kimekamilika kama mnavyoona. Kazi na kwenda tumeanza toka tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka sasa majengo mawili yapo hatua ya lenta ambayo ni jengo la kufulia na jengo la maabara liko hatua ya lenta. Kwa baada ya muda kidogo tutaanza kuwezeka. Lakini majengo mengine haya mawili ni makubwa, jengo la OPD na jengo la maternity complex ni makubwa. Tunamwaga jamvi leo. Kwa baada ya jamvi ni kunyenyua ukuta. Kwa mpaka mwezi wa 10 majengo yote yatakuwa yamekamilika na mwezi wa 11 huduma zitaanza kutolewa hapa kwa wananchi. Na uzuri wa wananchi wamefurahi sana kwa huduma zitatolewa kwa haraka na majengo yatakamilika kwa haraka.
Kwa majina naitwa Nasra Mohammed Ali, ni mkazi wa Mtwara Chuno. Nimefurahia sana kuletwa kwa mradi huu hapa mtaani kwetu. Hii itatusaidia kuokoa maisha ya wanawake na kina mama kwa ujumla. Maana kipindi hiko mama labda akitaka kujifungua alikuwa anasafiri mbali kwenda Ligula au Likombe. Kwa hiyo kuletwa kwa mradi huu hapa itatusaidia kwa kweli kujifungua kwa wakati na kuepusha changamoto ambazo zinatokea wakati wa kujifungua.
Kwa majina naitwa Hafizi Hemedi Matwiko, Ni mtumishi wa manispaa Mtwara Mikindani ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha ufuatiliaji na tathmini wa miradi yote ambayo inatekelezwa katika halmashauri yetu. Kazi ambayo inaendeleza hapa ni nguvu ya jamii, kwa sababu miradi yote ambayo tunatekeleza, fedha zetu tunapokea aidha kutoka serikali kuu au kwa wadau, tunashauriwa tutumie nguvu ya jamii ili kupunguza gharama ya utekelezaji wa mradi. Hivyo tunashukuru sana pia na wananchi na watumishi mbalimbali wamejitokeza. Natumaini baada ya kumaliza hili kuna kiasi kikubwa itakiokoa na pia itasaidia kuharithisha, yani wa own huu mradi, kwa sababu mojawapo katika utekelezaji wetu sisi tunaambia tupeleke mradi kwa jamii, kwa ile jamii yote waumiliki.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo sisi tumefunga ukurasa kwa leo. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni wale wale watu wa field. Asante na kwaheri kwa sasa.